Ya karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu wa Charity Farm. Hii ni Charity Farm. Kama ndio mara ya kwanza kuona video zetu, usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini na alama ya kengele ili kuweza kupata mafundisho ya ufugaji kupitia channel hii. Mimi naitwa Musa Sanari, na siku ya leo tunaenda kujifunza mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuingia katika mradi wa ufugaji wa kuku. Jambo la kwanza ni shauku. Je, unaingia katika mradi kwa kusikia kwamba inalipa ama wewe unapenda? Kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa, lazima uwe na kitu kinachoitwa passion, shauku. Lazima uwe na shauku, upende kabla ya kuingia katika ufugaji wa kuku. Lazima pia uwapende kuku, lazima pia upende rangi ya kuku, lazima pia upende makelele ya kuku au sauti za kuku, lazima pia upende kinyesi chao, unapoona, yani usione kinyaa. Lazima kabisa upende chochote kinachohusiana na kuku, la sivyo utashindwa na utaishia njiani katika ufugaji wa kuku. Hilo ndio jambo la kwanza. Kwanza lazima uwe na upendo na kuku. Lazima uwe na unawapenda kuku, kuku kama walivyo, kuku binafsi. Yaani kama walivyo lazima uwapende, hakuna namna yote ya kuweza kukwepa hili. Jambo la pili ni muda. Je, wewe una muda madhubuti wa kutosha? Una muda wa kuweza kusimamia mradi wako? Kabla hujaingia katika mradi wa ufugaji wa kuku, lazima uhakikisha kwamba muda wako unajitosheleza katika kuweza kusimamia na kuangalia jinsi ambavyo inatakiwa mambo yakae vizuri, jinsi ambavyo inatakiwa kuku wako waendelee kukua katika viwango ambavyo vinatakiwa. Lazima uzingatie muda, uwe na muda wa kutosha kuweza kuwalisha, uwe na muda wa kutosha wa kuweza kujua changamoto ambazo wanazo. Kama ni magonjwa, uwe na uwezo kabisa wa kutoa muda ili kuweza kudhibiti. Uwe na uwezo wa kujua kuku wako wanaendeleaje. Ni swala la muda. Muda ndio itakupa uwezo huo wa kuweza kusimamia mradi wako na kutekeleza vizuri. Haiwezekani umwachie tu mtu, umwachie tu mfanyakazi, alafu wewe hujui maendeleo yake, maendeleo ya kuku wako. Maendeleo ya mfanyakazi wako hujui, maendeleo ya kuku wako unataka kujua. Lazima ujue kwamba huyu mfanyakazi ambao unamwachia yeye yukoje, ni mzembe, ni mtu ambao yuko vizuri, ni mwaminifu? Je, ni mtu ambaye ana uzembe wote, aendekezi uzembe wote katika mradi wako? Kwa hiyo lazima uzingatie muda wa kutosha, uwe na muda wa kutosha wa kuweza kuwa karibu na mradi wako. Na jambo la tatu la kuzingatia ni kujitoa kwako, bidii, commitment. Lazima uhakikisha kwamba wewe ili kufikia katika target yako au malengo yako, lazima uweke bidii katika kufanikisha malengo yako. Lazima uhakikisha kwamba baada ya kutoa muda wako, lazima ujitoe kwa bidii kuhakikisha kila ambacho kinatakiwa, kama ni chakula, kama kwa muda, kama ni dawa, kama ni kitu chochote, vifaa, lazima uhakikisha kwamba unajitoa kuweza kufanikisha kile kitu ambacho kinatakiwa. Na jambo la nne ni eneo ambalo unafugia, eneo ambalo utaenda kufugia, kitu ambacho utaenda kukifanya. Je, eneo hilo litaruhusu? Je, unapoenda kufuga kuku wa mayai, je, uwepo au uhitaji wa soko, soko unahitaji mayai sasa hivi? Je, soko litahitaji mayai baadaye? Je, mwelekeo au graph unaonyeshaje? Je, historia ya eneo hilo katika ufugaji ikoje? Je, ufugaji wa kuku wa nyama utakuwaje au ukoje kwa sasa? Je, historia inasemaje kuhusiana na ufugaji wa kuku wa nyama katika eneo ambalo unaenda kufuga? Uwe kabisa na target, uwe kabisa na kitu ambacho unakilenga kwamba naenda kufanya kitu gani, naenda kufuga kuku wa mayai, je, naenda kufuga kuku wa nyama? Je, itakuwaje kuhusu soko katika eneo ambalo unafugia? Je, historia ya Ya hali ya hewa ikoje katika eneo ambalo unaenda kufugia ili uweze kufikia katika malengo yako. Na kitu cha tano na cha mwisho kwa siku ya leo ni rasilimali, resources. Je, upatikanaji wa chakula ukoje katika eneo ambalo upo? Je, upatikanaji wa chanjo ukoje katika eneo ambalo uko? Madawa, upatikanaji wa madawa ukoje? Je, kuku wenyewe ni kuku aina gani wanafaa katika eneo? Hawa kuku ambao ninawahitaji wanahitajika, ninawafuga wanahitajika. Resource, rasilimali, je, wanapatikana? Banda bora naweza nikawajengea kuku banda bora nikawajengea ambalo litanifanikisha katika target yangu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia. Je, nikiwahitaji wateja nitawapata kwa muda ili ni mayai yasiharibike, ili kuku wasinipige hasara katika chakula? Je, nitafanikisha katika muda ambao umekusudiwa? Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia katika ufugaji wowote, haswa haswa ufugaji wa kuku, katika ufugaji wa kuku kibiashara. Hii ni Charity Farm. Kama ndio mara ya kwanza kuiona video hii na bado hujasubscribe, nikukaribishe ili kuwa mwanafamilia wa Charity Farm na kuendelea kwa kupata masomo kama haya. Ni wewe kubonyeza alama ile neno lililoandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Asante sana. Hii ni Charity Farm.